Tunasoma sura yake ya 5, tunasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mhubiri sura ya 5 ni kitabu ambacho kinafuatana na kile cha Mezali, kisha Zaburi, Mezali, unapata Mhubiri. Tulisema sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu na kukaribia ili kusikiliza kwa makini kuliko kutambika kama watambikavyo wapumbavu, watu wasiopambanua kati ya jema na ovu. Fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Kwa hiyo usiseme mengi. Amen. Haleluya. Mwandishi wa kitabu hiki ameandika kwa sura hii akitaka kutusemesha au kutuambia juu ya utaratibu ndani ya nyumba ya Mungu, na ndilo somo letu la leo. Utaratibu unahitajika ndani ya nyumba ya Mungu. Utaratibu ni nini? Utaratibu ni kufanya mambo ambayo yamechunguzwa, ni kufanya mambo baada ya kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaona hawa waimbaji, kila mtu alilala kwake au kwao, lakini banasimama hapa saa wanaimba na sie tunapokea kitu, tunasikia wanasema kitu. Ni kwa sababu walipanga utaratibu, walipata muda katika juma wakakusanyika, walifanya mikutano mingi. Sisi tunakutanika hapa leo na huenda tutaonana tena Jumapili ijayo, lakini hawa waimbaji inafika hata wakati wanasema kama haukufika kurepetition hautaimba. Sababu gani? Haiko kuchukia ule mtu, kwa sababu ataharibu, ataleta mambo ambayo hayana utaratibu, ataharibu utaratibu wao. Kwa hiyo kiongozi anaweka utaratibu. Siku ya pili tutakuwa hapa saa 8. Siku ya 4 tutakuwa hapa saa 8. Siku ya 6 tutakuwa hapa saa 8. Ile siku ya 6 tutaimba na instrument kusudi wajue kuchanga mambo ya sauti na sauti ya vyombo. Na njoo sawa wanasimama, sisi wote tunasikia, tunabarikiwa. Na tunasema hawa waimbaji wanaimba mzuri, hawa waimbaji wanajua imba. Hawakuzaliwaka vile. Ni kwa sababu wana mpangilio na utaratibu. Nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Kuna manyumba mengi hapa za wajirani wa hili kanisa, majirani. Kuna wale wanajenga maetaje, kuna wale wanajenga manivo moya, mbili, tatu. Kuna wengine wanajenga nyumba za mbao. Tunaona hapa huko watu wanajenga malupango, kuingia ni kupiga hodi. Mea hapa hakuna lupango, tunaingia tu tunatoka. Sa nyumba ya Mungu ni nyumba ambayo imewekwa wakfu, ni nyumba ambayo imetakaswa kwa ajili ya Mungu.
Ndani ya hii nyumba kunahitajika utaratibu. Haleluya. Mimi nilitoka kwangu asubuhi na we ukatoka kwako asubuhi. Sie wote tunakuya jikuta tuko umu. Na tukiulizana mzuri, hakuna mwenye aliita mwenzake. Sisi wote tunapokea aliko kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu anatutembelea, anatuarifu, anatupatia mpango kwamba leo ni siku ya Jumapili, mtaenda kanisani, twende tukusanyike mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nyumba tofauti na nyumba zingine. Tuko pamoja. Hata kama hii plafond haipakaliwe rangi, hata kama hii rangi yenyewe inapakaliwa humu ilishachuya inazeeka, hata kama hii vitambala bishaanza yala kwa vumbi, ni vya nani? Ni vya nani? Hamtasema na sauti. Ni vya Mungu. Sasa wakati sisi tunakuya, hivi viti vyenye tunaikala, hata kama si njo tuliviuza, tuliviuza kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Kusudi wakati tutakuwa tunafika hapa, tunaikala, tunasikia neno la Mungu, tunamwabudu Mungu, tunamtolea sadaka, kisha tunafanya nini? Anatubariki, tunarudia kwetu. Ndio maana mwandishi wa hiki kitabu ambacho tumesoma cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa kwanza amesema uwe mwangalifu. Sijue Swahili nyingine nasema nini? Uchunge mguu. Ah, voilà, mguu. Mguu. Eske mguu iko na maneno? Mguu iko na problem. Probleme yenye mgulu inaweza kuwa nayo ni wakati inapiga kipasi. Ni kama mgulu haikupiga kipasi, mgulu haisemaki. Mgulu inaenda kwenye wanaiambia. Lakini wanatuambia tufanye nini? Tuichunge. Yangu inasema uwe mwangalifu. Ni kusema ukeshe. Wakati unaingia munyumba ya Mungu ukeshe. Uchunge mguu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kuna mambo. Anasema ya kwamba na kukaribia ili kusikiliza kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Utunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana. Unapokaribia, ukaribie kwa shabaha ya kusikiliza kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati unafika, aseme unakaribia ili kusikiliza kwa makini, kuliko kufanya nini? Kuliko tambiko kama wapumbavu, kama wafanyavyo wapumbavu. No, unaweza kufika. Watu wanasema tambiko, maana wanasema sadaka, wanasema zabihu, wanasema. Sasa wakati unafika unaweza kutoa sadaka, unaweza kufanya kitu kizuri mbele ya Mungu, lakini unakifanya kwa namna wapumbavu wanavyofanya, na hii ni shida. Ni kusema kwamba wakati tunafika ndani ya nyumba ya Mungu kuna utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii utaratibu haiko tu leo siku ya Jumapili, hata katika zile ibada za asubuhi, hata katika zile ibada za kwaya, Répétition.